Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Tuko hapa na Juma Lokole pamoja na wajina wake Juma Jux. Tuko hapa na Juma Lokole pamoja na wajina wake Juma Jux. Juma Lokole bwana ameweza kuona video ya Jux akiwa na haka kadem ka Priscilla, kanamke ka Kinigeria ambako Jux bwana kakachota na sasa hivi yuko nako kwenye mahusiano ya kimapenzi. Priscilla wanatumia kwenye mitandao ya kijamii it's prices. Na hapa Juma Lokole bwana amekuja na kuposti video hiyo ambayo Jux yuko na Priscilla alafu wakiwa wanacheza na nini, unajua zile. Video hii ni ndefu kweli kweli, ambapo Juma Lokole amekuja na kusema kwamba kwani Jux kamtoa wapi huyu dada? Hebu ngoja ni muangalie vizuri, naweza mtambua, pengine ni binti wa mama mwenye nyumba wangu. Juma Lokole hata ajui huyu binti ni wa wapi. Yakaja akasema Juma kaweka chaja ya iPhone kwenye Tecno. Anasema ngoja tuone kama simu itajaa. Yakaja akasema ila wewe akili zako zinahitaji maombi. Kwa sababu kwamba kwani chaja ya iPhone na Samsung huwa zinaingiliana. Yakaja akasema pia kwamba mwanaume anayekupenda hawezi kukuruhusu hiyo cheza mbele za watu. Yakaja akasema kwa kweli huyo atakuwa chapa ilale. Yakaja akasema very true, huyo dada akajishusha hadhi yake babara. Mara nyingi mwanaume anakutreat vile ambavyo wewe unajiweka, hapana future hapo. Yakaja akasema pia kwamba bado nyie bado ni wa zamani nyie. Kwa hiyo Jux anakupenda wewe sio? Yakaja akasema sio kweli hayo mambo, Waswahili ndio wanaona kituko. Yakaja akasema point shogangu. Anasema kwamba naye anavyojishusha, anasema kwamba shoga naye anavyojishusha thamani yake akijua atamfurahisha huyo mzee wa kuacha kila siku. Mbona mtihani kweli kweli huyu kumkosa Vanessa pale ndio alipoharibu sana. So manake huyu hapa anasema Priscilla anajishusha thamani yake kwa kujua akimfanyia hivyo Jux ndo atampenda, lakini kumbe anasema huyu hapa kwamba huyu mzee wa kuacha anaacha mtu anaacha muda wowote ule. Kwa sababu kwamba kwa hiyo wa Nigeria, huyu mwakilishi wenu mbona kiuno kizito hivyo jamani? Huyu akaja akasema ila wabongo. Kwa sababu kwamba mwakilishi anafeli sana, kwa sababu kwamba mno ka kiuno kama jiwe la kijijini. Anasema kwamba na mdomo wake wazipu. Huyu akaja akasema pia kwamba nilikuwa natafuta comment hii aisee. Yakaja akasema kwamba kama umesali nao like hapa. Kwa sababu kwamba ila wanaodate na huyo Jux, mbona Jux ana dharau sana wanawake, hata hapo anafanya kidharau, yani hayupo romantic kabisa. Kwanza hata jogoo halisimami. Jamani, alivyowekewa hicho kikalio kama bakuli la supu, demu kiuno kizito kama mawe ya kwanza. Anasema kwamba kakalio kagumu jamani, kama jipu. Anasema domo la zipu kapuni. Hebu Juma Lokole, anasema kwamba hebu Juma Jux niache. Jamani, unachokiandika na kijua mwenyewe. Akaja akasema pia kwamba nikajua ni filter, kumbe mdomo wake kweli bwana. Akaja akasema pia kwamba jamani, hehe, sijui anacheka nini mie. Kwa sababu kwamba mlale sasa na nyie, walau mbu na wenyewe wapate chochote kitu. Akaja akasema pia kwamba ila wewe mnanifurahishaga sana komenti zako sana tu. Sasa mbu amehusikaje hapo? Acha tukeshe tupate umbea wa wasanii. Kwa sababu kwamba dada kiuno chake kigumu kama maisha yangu wi. Huyu akaja akasema pia kwamba you can't believe, nilikuwa nasubiri hii comment. Kwa sababu kwamba dada ana kiuno kigumu kama kiporo cha dona. Huyu akaja akasema pia kwamba kiuno kigumu kama sura ya mdada fulani. Huyu akaja akasema kwamba ila Jux anajua kuwabadilisha kama nguo aisee. Kwa sababu kwamba kiuno kimegoma kama maisha yangu, ila ni mrembo sana. Kwa sababu kwamba kiuno kigumu kama maisha yangu. Huyu akaja akasema kwamba nilijua nina wivu, kumbe we naye umeona. Huyu akaja akasema usanii kazi kweli kweli, ukiwa na bwana msanii Ni sawa unaomweka petroli ndani ya nyumba, saa yoyote ile inajilipua. Kwa sababu kwamba yote ya yote, hebu kwanza angalia vizuri mdomo wake. Kila nikiangalia sielewi. Yakaja akasema muumbe mtu wako basi, kwa sababu kwamba huyo ni Paula wa Kipopo. Masta kwamba huyo ni Paula wa Kipopo. Anasema kwamba mama star mwigizaji, yeye kazi yake ni fashion. Huyo akaja akasema kwamba Jux akaze kiuno naye ampe mimba huyo mtoto. Yakaja akasema sema ni mbaya bwana, kwa sababu kwamba huyo na huo mdomo wake atakuwa Mnigeria huyo. Yakaja akasema ndio wa huko, kwa sababu kwamba yeye ni Mnigeria, kwa sababu kwamba kiuno kigumu kama maisha yangu, kwa sababu kwamba kiuno kigumu mbona sana. Yakaja akasema kwamba kwani vina muda, akasema kwamba au sio Jux tunayemjua wa kublutiki. Yakaja akasema jamani, kwa muda wote huo. Yakaja akasema mahusiano mapya tu kwamba mahusiano mapya tu kuoa, kwa sababu kwamba kiuno kigumu kama kodi ya mapato. Yakaja akasema nahisi ni fala, kwamba nahisi ni fala, anasema kwamba Nana ni fala ujue. Anasema kwamba kodi ya nini? Kwa sababu kwamba sema demu ni mshamba wa kukata uno, anacheza ki Nigeria Nigeria. Yakaja akasema kwamba the West is very hard as Nigerian problems. Yakaja akasema kwamba namjua huyu Juma Lokole, njoo nikupe kodi. Kwa sababu kwamba ila Juma Lokole ni noma kweli. Anasema kwamba ila Jux ni noma kweli. Yeye akaja akasema sema Jux bwana, wala hatushtuki. Betli aliingizi moto siku tatu linavimba. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.